Naam, moja kwa moja hadi jijini Nairobi. Kinara wa upinzani wa ODM nchini Kenya, Raila Amolo Odinga, ameripotiwa huenda akaasisi mpasuko na washirika wake wa muungano wa Azimio. Runinga ya Citizen TV nchini humo imearifu. Hii ni STV.
Mpasuko katika muungano wa Azimio la Umoja umeendelea kuibua cheche huku baadhi ya vigogo wa chama hicho wakipinga mazungumzo yoyote na serikali ya Kenya Kwanza. Akizungumza katika mkutano wa chama cha Wiper jijini Nairobi, kiongozi wa chama hicho Kalonzo Musyoka amesema kwamba hatatumika kusafisha jina la Kenya Kwanza ambalo limechafuka. Na kama anavyotuarifu Emmanuel To, kinara wa Azimio Raila Odinga amesema amesikia tetesi zinazoibuliwa kuhusu handshake kati yake na Rais William Ruto.
Nyufa zilizoanza kujitokeza kwenye mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya Jumanne kuhusu kushiriki kwenye mazungumzo na serikali zimeendelea kupanuka Jumatano, baadhi ya viongozi wenza wa Azimio katika muungano huo wa upinzani wakisisitiza kwamba hawataki mazungumzo hayo. Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka akifafanua msimamo wake wa awali wa kupinga mazungumzo hayo, akimtaka Rais William Ruto kubeba msalaba wake mwenyewe.
We don't want to be seen to be sanitizing a regime that has fallen flat on its own tummy. So we are not about to do that. So let them carry their own cross. We will be meeting as Azimio la Umoja One Kenya to be able now to reflect on the reactions by Kenyans. We are very open to democracy.
Kalonzo aliyekwepa hotuba ya pili kuhusu mazungumzo ya maridhiano katika mkutano wa KICC Jumanne, akisema hakukuwa na makubaliano kuhusu kuwepo kwa mazungumzo ya kitaifa, akimtaka Odinga kuandaa mkutano wa pamoja wa Azimio ili kuchukua msimamo wa pamoja.
If there were consultations about having a national dialogue, my view is those were hurried and there wasn't a full consultation.
Kwa upande mwingine, chama cha Jubilee pia kimepinga mazungumzo hayo, katibu mkuu wa chama hicho Jeremiah Kioni akimtaka Ruto kufunganya virago vyake na kuondoka afisini.
There is no time for dialoguing. We hatukatai, yeye anatafuta amani ya Kenya twende mbele, na sisi tunaitafuta na kusema Ruto must go.
Na baada ya kuwa chini ya shinikizo kwa zaidi ya saa 24 kuhusu hatua yake ya kuunga mkono mazungumzo, kinara wa Azimio Raila Odinga amesema amesikia sauti ya wana Gen Z kuwa hawataki handisheki. Hata hivyo, Odinga hakufafanua ujumbe wake zaidi. Kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua na kiongozi wa chama cha DAP Kenya Eugene Wamalwa pia wamepinga mazungumzo hayo. Haya yanajiri huku mwenyekiti wa chama cha ODM John Mbadi akishikilia msimamo wa Odinga wa awali wa kuunga mkono mazungumzo. Mjadala kuhusu kuwepo kwa mazungumzo kati ya serikali na wananchi unaendelea kuibua tumbo joto miongoni mwa Wakenya, huku muda ukiendelea kuyoyoma kabla ya kikao cha kwanza cha mazungumzo hayo Jumatatu ijayo. Emmanuel Toro, runinga ya Citizen, Nairobi.